Mungu akitaka kumbariki mtu, Mungu anambariki mbele za watu. Kuna watu umekuwa ukitaka wapotee kwa sababu wanakukera, kwa sababu wanakukwamisha, kwa sababu wanakufanyia uchawi, kwa sababu wanakuchongea kwa bosi, alafu Mungu hajawatoa. Umekuwa ukiomba unafunga kwamba waondolewe, Mungu naye anaendelea kuwabakisha ofisini. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua akiwaondoa alafu akakubariki itakuwa ni meaningless. Ni kazi ya Mungu kuwabariki watu wake mbele za watu, ili wale wanaokuchukia waone. Manake Mungu hatamuondoa adui yako ofisini, ili pale unapoinuliwa ofisini waseme hakika ameinuliwa. Manake uinuliwe wakiwa bado wako ofisini, upate promotion ya adui zako wakiwa bado wako ofisini. Andaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Manake ni lazima meza iandaliwe mbele yako, waone unavyobadilisha pamba mwanangu, waone unapoenda kubadilisha staili za nywele mwanangu, waone unavyobadilisha mlo mwanangu, waone unavyobadilisha mijengo mwanangu, waone unavyobadilisha gari mwanangu, waone unavyoishi kwa amani, waone mbele ya macho yao. Sema amina, amina, amina.